Tunawapongeza kwa namna ya pekee kwa kazi njema mnayoifanya katika shamba la Bwana, na tunatambua kwamba wengine mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini kwa jinsi nilivyowaona ni vigumu hata kujua kwamba kuna mnaofanya kazi katika mazingira magumu, kwa jinsi mlivyo na hamasa kubwa, kwa jinsi mlivyo tayari, kwa jinsi mnavyoifurahia kazi yenu. Wakati nilipoona mnaimba kwa furaha, nikakumbuka lile neno la Zaburi, mtumikieni Bwana kwa furaha. Na nikaona hapa wapo watumishi wa Bwana wanaotumika kwa furaha, na kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Na yule aliyetusomea risala, nikupongeze na wote walioiandaa. Kwa mara ya kwanza nimeona risala isiyotaja changamoto. Yaani nyie mmevunja rekodi. Ananiambia hapa changamoto kwenu ni fursa. Kwa kweli watu wengi huwa wanaandaa risala ili waitumie kuelezea changamoto zao nyingi, ili mgeni rasmi afikirie anakwendaje kuzitatua hizo changamoto. Nimekutana na watu ambao wao changamoto ni fursa, na wakiangalia utumishi wao wanaona tu baraka, maana hapa mwishoni wameeleza kuhusu shukurani, na kwa kweli ninyi hakika ni wabarikiwa. Maana mbarikiwa anaeleza tu baraka alizonazo. Na hongereni sana. Natambua kwamba zinaweza kuwepo changamoto, lakini mama mchungaji hapa anasema hizo ni fursa, na kwa kweli hongereni kwa mtazamo huo, mtazamo ambao unatushangaza na kututia moyo kwamba hakika Mungu amewaita watu sahihi kwa kazi sahihi. Sote tunafahamu ndugu zangu kwamba ukitaka kubadilisha taifa ama ukitaka kubadilisha kanisa au ukitaka kuibadilisha jamii, njia ya hakika ni kuanza na watoto. Ameandika mwanafalsafa mmoja kutoka kule India, akasema njia ya hakika ya kuibadilisha jamii yoyote ni kutoa elimu, lakini elimu ianze na watoto. Unakuwa na hakika kwamba wanapoendelea kukua watashika yale ambayo umeyaweka kwao na watabadilisha taifa, watabadilisha jamii. Na ninyi mmeshika wajibu huo vizuri. Na kwa kweli niwaambie ndugu zangu, ninyi mmeshika hatima ya taifa, mmeshika hatima ya kanisa, na faraja kubwa nilionayo ni yale maneno ya ule wimbo, hatujalazimishwa tunamotisha. Hongereni sana kwa maneno ambayo yamenigusa sana, kwamba mnapoyafanya haya hamjalazimishwa, mnao motisha wa kufanya kazi yenu kwa ufanisi, naye Bwana awe pamoja nanyi. Kwa ndugu zangu, hata nilipopata mwaliko wa kufika hapa nilihamasika sana kuja, kwa sababu nilijua kwamba kama ukweli huo unavyosimama kwamba kubadilisha kanisa, kubadilisha taifa lazima kuanze na wale wadogo. Tunapoona changamoto nyingi zinazotokea katika jamii yetu, katika kanisa, katika taifa, wako ambao wanalalamika na kunungunika juu ya mambo hayo, lakini Mungu ashukuriwe kwamba tunao watu hapa ambao wao wanaziona changamoto kama fursa na wamejitoa kwa dhati kuhakikisha ya kwamba wanaweka malezi kwa watoto, na watoto hawa watakwenda kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii na katika kanisa na katika taifa. Wakati wengine wanapokuwa katika hali ya kuzimia moyo, Bwana anasema msizimie moyo, nimewainulia jeshi la wana Montessori, wataibadilisha dunia katika jina la Yesu.
Na ningependa niwakumbushe yale ambayo mnayafahamu kwa uchache tu kwamba katika jambo la malezi tunawashukuru sana wakina mama, wamekuwa mstari wa mbele, lakini kuna kundi muhimu sana ambalo tunalihitaji kwenye malezi, kundi la wababa, na ninaamini kwamba ninyi mnaweza mkatusaidia hata mnapokutana na wazazi wa watoto wale ambao mnawafundisha, basi wazazi isiwe ni wanawake tu, isiwe ni wamama tu, lakini tuwapate na wababa, wana nafasi yao ya pekee sana. Na ninyi mnajua hata watoto wakati mwingine wakisikia sauti ya baba ina upekee wake. Kwa hiyo ninaomba tuhakikishe tuna watafuta na kuwaweka katika mchakato huo wa kuwalea watoto hawa watu wenye nafasi ya pekee sana, yaani kina baba. Kina mama wana nafasi yao na tunawashukuru sana wamama, wanafanya kazi kubwa sana, lakini wababa pia tunawahitaji. Na namna ya kuwafikia, naamini ninyi ni watu ambao mmejifunza mbinu mbalimbali, na naamini Mungu atawaongoza ili ushirikishwaji wa pande zote mbili, mama na baba, uweze kuwa wenye uwiano sawa na ambao bila shaka yoyote utaleta matokeo chanya.